Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 25 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 55 mstari wa 6 hadi wa 9. Somo letu la pili linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 20 hadi wa 24 na mstari ule wa 27. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo wa sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 16. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoyasoma masomo yetu haya yote matatu, ni kualike sasa tusafiri wote katika tafakari hii ikiwa inaongozwa na maneno haya kutoka somo hili letu la pili, yaani kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya kwanza mstari ule wa 21. Tafakari yetu ya leo baada ya kuyasoma masomo haya, muhimili wake upo kwenye kile kisukumacho maisha yetu na matazamio yake. Kwa ufupi, ni nini sababu ya maisha yetu hapa duniani? Pamoja na ukweli kwamba sehemu kubwa ya maisha yetu hapa duniani tunapigana kutafuta unafuu wa maisha, yaani furaha ya kweli na ya kudumu. Lengo hili kwa kiasi kikubwa hufikiwa katika hali ya kutokuwa na utoshelevu. Bila shaka, kwa hali hii tunakumbushwa kwamba mahali hapa, yaani duniani, ni sehemu tu ya maandalizi hayo ya furaha hiyo tutakayo itafuta au tunayoitafuta kila kukicha. Watangulizi wetu, yaani wale waliofunuliwa kweli hii kama manabii, ikiwa mmojawapo Nabii Isaya, leo anatupa sehemu ya maandalizi ya furaha hiyo na kusema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya ile sura ya 55 mstari wa 6. Wito huu katika maandalizi, yaani kumtafuta Bwana, haya unatukumbusha mambo makuu matatu kuhusu maisha. Yaani maisha ni jaribu, maisha ni dhamana na maisha ni jukumu la muda mfupi tu. Hivyo kuwa mikono salama katika maandalizi hayo. Maisha kama jukumu la muda mfupi lina mapaso yake, ikiwa ni pamoja na kuachana na njia ovu na kuambatana na Mungu aliye hai. Hivyo maandiko yanatuambia mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Isaya ile sura ya 55 mstari wa 7. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, ukweli ni kwamba huruma na neema ya Mungu kwetu ni kubwa kuliko dhambi zetu, na kwa maana hiyo Mungu anasema nawe nami leo kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Mungu. Isaya sura ile 55 mstari wa 8. Yawezekana jana na leo tumekuwa na njia zetu na namna yetu ya kufanya isiyompendeza Mungu, ila ni wito kwako na kwangu kubadilika na kufuata njia ya kweli na haki ambayo ndiyo njia impendezayo Mungu. Ni lazima nielewe kwamba naishi leo na sasa, Na mtiririko huo wa maisha haujirudii tena. Kwa maana nyingine, wokovu ni sasa. Ndugu yangu, kila mmoja wetu mbele ya Mungu ana mizania sawa, licha ya utofauti wetu katika wito na karama tulizojaliwa na kuziishi. Kumbe kila mmoja wetu yampasa kuishi vyema kile alicho bila kujibakiza. Haijalishi ulianza jana, leo asubuhi, mchana au jioni, yaani nyakati zile za mwisho wa uhai wako. Mbele ya Mungu kutangulia au kuchelewa hakuna nafasi sana zaidi ya kuishi kile ulichopaswa kuishi kadiri ya wito na karama zako. Maandiko yanatuambia akatoka mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Injili Mathayo ile sura 20 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Ukarimu wa Mungu hauna kipimo katika mizania yetu ya kibinadamu. Hivyo maandiko yanatuambia akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Injili Mathayo ile sura 20 mstari wa 5. Upendo wa Mungu juu yako ni mkubwa sana. Mungu anachohitaji ni utayari wako tu wa kuelekea upendo wake. Na hivyo hata maandiko yanatuambia hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Injili Mathayo sura 20 mstari wa 6. Hata hawa ambao hawakuwa na matumaini tena katika siku ile, Mungu anakuwa tumaini lao. Nao wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Injili Mathayo ile sura 20 mstari ule wa 7. Mwisho wa siku, yaani maisha yetu hapa duniani, tutapigwa na mshangao kwa ukarimu wa Mungu, kwa sababu mahesabu yetu siyo ya Mungu. Ukarimu wa Mungu huzidi mtazamo wetu katika utoaji haki, kama tulivyoona somo letu la kwanza, Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi 9. Kwa kupenda kwake Mungu hataacha kutoa kwa wale wamwelekeao katika kweli na haki. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba maandiko yanatuambia kulipokuchwa, yule bwana shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Injili Mathayo ile sura 20 mstari wa 8. Ujira wetu mbele ya Mungu ni mmoja tu, licha ya utofauti wa stadi za maisha na karama tulizojaliwa naye. Ujira huu ni utakatifu wako kwa kile ulichoitiwa na kukichuchumilia, ambacho hakipimwi na wingi wa miaka wala masaa uishio hapa duniani, kwa sababu maandiko yanatuambia hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Zaburi ile 33 mstari ule wa 16. Yote tuliyo nayo tumehesabiwa haki na Mungu mwenyewe. Ni katika mtazamo ule wa kujihesabia haki. Walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 9. Na kinyume chake, na katika mtazamo wa kibinadamu wa kujihesabia haki, wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 10.
Huyu ndiye Mungu aliye kweli, haki na upendo, na hutoa yote kadiri ya kile alicho, yaani upendo usio na kipimo wala mizania ya kibinadamu. Pamoja na malalamiko ya watu hawa kuona Mungu hakufanya iliyo haki, Injili Mathayo sura 20 mstari wa 11 12, naye anamjibu mmoja wa walalamikaji na kusema, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 13 hadi 14. Mimi na wewe ni nani hata kuhoji upendo wa Mungu? Naye Mungu anaamsha dhamiri zetu zilizolala na kuzihoji. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Injili Mathayo sura ya 20 mstari wa 15. Mbele ya Mungu hupasi kuishi maisha mlinganisho zaidi ya kuishi kile ulicho na ulichoitiwa, ambacho mwisho wa siku na kwa kuishi kadiri ya mapenzi yake Mungu ndipo palipo utakatifu wako kama ujira wako. Na moja ya mshangao mbele ya Mungu utakuwa huu: wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Injili Mathayo ile sura 20 mstari wa 16. Ndugu yangu, ishi vyema wito wako na karama alizokupa Mungu si kwa ajili yako binafsi, bali kwa kufaidiana. Na habari hii tunaisoma waraka ule wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile 12 mstari ule wa 7. Injili hii inanikumbusha mfano huu. Palikuwa na ndugu wawili waliokuwa na majina sawa, ila nafasi na karama tofauti. Mmoja alijulikana kama Padre Daudi na mwingine alijulikana kama dereva taksi Daudi. Kila mmoja aliishi kadiri ya karama na nafasi yake hapa duniani. Padre Daudi katika nafasi yake alitambulika kama mhubiri mzuri sana. Dereva taksi Daudi alitambulika kama mwendeshaji kasi sana, kwani alikuwa dereva wa mwendokasi kweli. Siku ya mwisho kabla ya kwenda mbinguni na kwenye uzima wa milele, Padre Daudi alikabidhiwa kanzu gunia kama vazi lake, na Daudi dereva taksi alikabidhiwa kanzu nyeupe yenye kung'ara. Padre Daudi alianza kulalama na kusema, iweje huyu apewe kanzu nyeupe yenye kung'ara ili hali alikuwa dereva ovyo na mwendesha taksi kwa mwendo kasi na kusababisha ajali kila mara, ingawa hakuwahi kuua. Malaika aliyekuwa akiyagawa mavazi yale alimjibu na kusema, wewe Padre Daudi ulikuwa unahubiri sana na kufanya watu kusinzia kanisani na mwisho kutokujua yawapasayo kwa wokovu wao. Ila huyu dereva taksi Daudi kwa uendeshaji wake wa mwendo kasi alifanya abiria wake wawe makini wakiwa kwenye chombo chake cha usafiri na kuwa muda wote walikaa mkao wa sala na kuyakabidhi maisha yao mikononi mwa Mungu. Na hivyo maandiko ndipo anapotuambia, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Isaya ile sura ya 55 mstari ule wa 8. Ndugu yangu, huu ndio upendo wa Mungu tunaouona kwenye somo letu la pili, yaani Mungu ametuita kama tulivyo, ila kila mmoja wetu yampasa kuishi kile alichoitwa katika ukamilifu wote, kikibeba taswira hiyo ya Mungu na wokovu wetu. Hivyo Kristo ni kielelezo chetu na yetu yote. Kwa mantiki hii, Mtume Paulo anatujuza na kusema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo atadhihirishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Filipi ile sura ya kwanza mstari wa 20. Swali ni hili: je, ndugu yangu, kuishi kwako ni nani na ni nini? Mtume Paulo kwa kufahamu egemeo la muhimili wa maisha yake anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi ile sura ya kwanza mstari wa 21. Ni faida kwa sababu ndani na katika Kristo ipo njia, kweli na uzima. Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6. Ndugu yangu, Mtume Paulo haachi kukuasa wewe na mimi kwamba mwenendo wetu uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja na moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Hofu yetu wewe na mimi iwe ya Mungu tu. Habari tunasoma kitabu kile cha Nabii Isaya ile sura ya 8 mstari wa 13. Tumsifu Yesu Kristo. Rafiki, sikudhulumu kwa kupatana nami kwa dinari. Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Injili Mathayo ile sura 20 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Tuombe. E Yesu, nijalie neema za kuishi kila siku kile ulichoniitia, ulichoniita kuishi, na niishi kwa uaminifu na bila kujibakiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema, lakini zaidi mshirikishe na mwenzako habari hii njema. Like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hii njema. Comment na zaidi tuendelee